Lakini mwaka 2023 mwishoni mwa mwaka kidogo tulipata mwamko wa haya malaria. Kwa hivyo sasa tuendelee kuchukua jitihada kwa kufanyia kazi hii kauli mbiu inayosema nipo tayari kuishinda malaria na zero malaria inaanza na mimi. Zero malaria ianze na sisi ambao tuko hapa, na tuuchukue ujumbe huu kuupeleka katika familia zetu, katika shehia zetu, katika wilaya, mikoa na hadi nchi nzima, ili tuweze kuona malaria haya yanamalizika kabisa Zanzibar.
Kwa upande wake, ubalozi wa Uswisi kupitia programu yake ya Towards Malaria Elimination in Tanzania, TEMPT, umekuwa ukishirikiana na Wizara ya Afya kupitia mpango wa kutokomeza malaria Zanzibar, ZAMEP, kusaidia ufuatiliaji wa utekelezaji wa mpango mkakati mpya wa malaria ulioanza Julai 2023 na kuisha Juni 2028. Hii ni pamoja na kutoa msaada wa kiufundi katika kutayarisha maombi ya rasilimali kutoka kwa wafadhili wengine wakiwemo mfuko wa kimataifa wa kupambana na ukimwi, kifua kikuu na malaria.
Siku hii ina umuhimu mkubwa kwetu sote kuhakikisha tunaendeleza juhudi za kukabiliana na maradhi ya malaria kwa lengo la kuyaondosha katika jamii zetu, na jambo hili linawezekana. Kama nilivyoelezwa hapa katika ripoti ya malaria kwamba hali ya malaria Zanzibar hapa bado ipo chini ya 1%. Hili ni jambo jema sana na ni jambo muhimu sana kuyadumisha mafanikio haya na kuendeleza juhudi zetu kwa pamoja hadi kufikia zero malaria Zanzibar. Zero malaria Zanzibar inawezekana.
We have a lot of partners who are contributing to this wonderful, impressive outcome. And I just want to say that as we were talking prior to the event, the economic impact that your work has accomplished has been massive. Reducing malaria and greater economic growth go absolutely hand in hand. And when tourists are looking for a place to go, and they're thinking about what their options are, your work immediately weighs into their decision. Getting malaria down and increasing of tourism that increases the economy, that increases the quality of people's lives, has everything to do with each other. And so I can commend you on the massive economic impact that your extremely important work has done.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.